BIN K TV.
Of you to this highest day is the name of our Almighty God. This is the day you have been waiting for. We give our sincere gratitude and acknowledgement to the following special persons. First, to our incomparable brave teachers who did not give up or surrender. They empower and build our level up of this inform and encourage. We all say thank you to our teachers for what you are doing day by day out. You are changing the generation. Secondly, is to our school management board in general and to dear Sir Moses Mlambo in particular of this efficient management and leadership which makes MECA great and promotes your formation English as the first language in the world worldwide nowadays. Achievements. We achieve many things, as you know, is a man him. And her and target way to know how to speak, to write, to read, and understand it fluently. Really, you are now able to speak American and British. All this because of well organized teaching from kindergarten to second level. Challenges. Where there are possibilities, there are also impossibilities. During our journey, we face some challenges as one, abandonment of some of our classmates who gave up their studies due to lack of school fees and favorable condition of life. Two, teachers sacrifice themselves without motivation and salary. Three, lack of dictionaries, English books. Four, insufficient benches. Five, the class whose went to rest because are covered with grass. Six, we lost our classmate Asende Baker, who kicked the bucket last month. Seven, difficult questions during our defense of books. Requirements for the best change, as our slogan says, make our ministries forward. One, to look for financial sponsors. Two, to amend our classes. Three, to fund library to facilitate stones for research. Four, parents may send their children to study English for future lives. Five, our teachers should not ask very, very difficult questions during the defense of our book research. We thank all who attended on the first day held on Tuesday, April 19th, 2022. Sum up. Our thanks are all of you. Our thanks are to all of you who have come to this festival. Live Honorable dear Sir Moses Mlamba, dear Honorable guest Gerard Sadok Mangwa, live Honorable Stefano Rubika, live Honorable Musa Zinde, live Honorable all our teachers. Gresham Kandama, Akili Alimas Pastors, Asani Amoni, Honorina Fatuma. Live MECA Ministries, MECA Ministries forward. Thank you, God, for this gala day with the number of foreign graduates. Issued on Sunday, 1st of May, 2022. Prepared by students of second level graduates. Read by Papi Loango Alimas, King of Grammar. Thank you a lot. May God bless you.
BIN K TV.
Kiswahili ni miongoni mwa lugha za Kiafrika.
So that's why I have to choose to speak Swahili.
Ndiyo sababu nimeamua kuchagua lugha ya Kiswahili.
I'm very sorry for those one who need I to speak in English. I'm very sorry.
Na samahani sana kwa wale ambao wangelipendelea zaidi mimi niweze kuongea Kiingereza.
I'm very able in English.
Naweza Kiingereza.
Ndio, asante sana kwa hafla hii ambayo kwa namna ya kipekee niseme kwamba niweze kuwashukuru waandaaji wote pamoja na watu wa MECA Ministries, pia kuweza kushukuru jamii ya wakimbizi ambao kwa sasa hivi tunafikia hatua ya kuweza kufahamu umuhimu wa elimu. Na kupitia yote ambayo yameenda kuzungumzwa hapa, kama uongozi tuna vitu kadhaa ambavyo tunaenda kujivunia hadi kwa sasa.
Cha kwanza tulichojivunia ni kwamba tumeona vijana wetu ni jinsi gani walivyo na shauku ya kupenda kuwa na ufahamu wa lugha za kigeni, na hiyo inaonyesha kwamba mnaona umuhimu wa hizo lugha, na ni kweli lugha za kigeni zina umuhimu kwa sisi kama Waafrika, lakini pia sisi kama binadamu wengine ambao tunaishi kwenye bara ambazo watu wengine wanapatikana humo. Tunatambua kwamba lugha za kigeni miongoni mwa faida ambazo tumeziona hapa tukilinganisha kwenye michezo iliyochezwa hapa, kuna watu wametuchezea mchezo mmoja wa kukalimani. Ile ilituonyesha kwamba yawezekana ukashindwa kuwasilisha kitu ambacho wewe mwenyewe unataka kukiwasilisha kwa mtu mwingine ikiwa huwezi kufahamu lugha. Na mtu akiwa anafahamu lugha hawezi kutumia mtu wa pili, kwa sababu haujui mtu wa pili anawasilishaje hoja zako.
BK TV.